Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Kings Herbal TV, leo nimeandalia somo naona ili huu ni mti unaitwa mwarobaini. Hii ni tiba kongwe sana kwa maradhi mengi sana, na kwa uwezo Mwenyezi Mungu inaweza katibia maradhi mengi sana, maradhi ya sukari takriban maradhi 70 inaweza kutibia kabisa ukapona kwa uwezo Mwenyezi Mungu. Ila tu ni kujua namna gani unaweza kutumia. Kuna majani yake, kuna magome yake, kuna mizizi yake, inaweza kutumika kwa namna moja au nyingine. Lakini leo nitakupa faida ya kuweza kutibia ngiri. Mwarobaini unaweza kutumia vipi katika kutibu ngiri? Unachotakiwa kufanya ni kuchimba mizizi ya mti huu. Unachimba mizizi ya mti huu. Unabidi utafute mwarobaini kama huu ambao ni mkubwa, kama unavyoona mwarobaini ambao ni mkubwa kama huu. Utachimba mizizi yake. Utachimba mizizi yake. Ukishachimba mizizi yake, then utaichemsha. Chukua maji lita 1.5, kisha utachemsha mpaka atabaki lita 1. Yakishabaki lita 1, basi utakunywa asubuhi kikombe kimoja kile cha kahawa. Asubuhi kikombe kimoja cha kahawa, mchana kikombe kimoja cha kahawa, na jioni kikombe kimoja cha kahawa. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu afya yako itakaa vizuri kabisa na tatizo la ngiri litakuwa limekwisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hii ni tiba kongwe sana ya mwarobaini na unatumika sehemu nyingi sana duniani. Kwa hapa kwa Tanzania unaweza kupata sehemu mbalimbali. Huu kama unavyoona hapa ni mdogo mwarobaini kama unavyoona hapa. Ile nishakuonesha picha ya mwarobaini mkubwa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika channel yetu hii ya Kings Herbal TV ili uweze kupata update mbalimbali. Si mwingine Dr. Mashiko. Shukrani sana na asanteni sana.